Kwanza mimi nichukue nafasi ya kukushukuru. Naona mwelekeo wako unakwenda vizuri. Umetoka kwenye baraza karibuni, na mimi nilipokaa kwenye kiti hapa nimesema ameniita mwenyekiti wa halmashauri mpya. Nilikuwa nasema hivi, nilikuwa nasema mwenyekiti wa halmashauri leo anatukutanisha na mkurugenzi wa halmashauri, na nilidhani na dhamira yangu najua huwezi kuja peke yako, lazima uje na madiwani ili wakusaidie, wakusapoti kwenye vikao halali vyenye maamuzi. Mapato umesema tumefika bilioni 9, bilioni 8 au bilioni 7, na lengo baraza linalokuja mwezi wa pili ni ufike lengo la bilioni 10. Anasema mwanadamu hakuna kitu kibaya kama kumuhisi mtu. Unaweza ukahisi jambo kumbe si, lakini unaweza kuhisi jambo likawa ndio sahihi. Mimi nikushukuru sana na nadhani miaka hii mitano utakwenda vizuri kwa sura hii. Yako mambo yanasema mengi tu, na kikao hiki umetualika tukusaidie yanayesema yawe si kweli yawe kweli, maana dhana nazo wakati mwingine zinaweza zikajenga, zinaweza zikabomoa. Stendi mapato ya kutwa, stendi mapato ya kutwa. Napata shida kwa sababu sisi tunashinda humu, tunapita mle. Stendi mapato ya kutwa yanavyosemwa, kama nilivyosema, zana mbaya. Anasema mapato ya kutwa stendi sio sawa na sasa magari yalivyochanganya stendi. Nadhani mwenyekiti unanielewa. Ukienda kukojoa hivi anasema shilingi 300. Ukienda kukojoa anakuambia shilingi 200. Magari yanaingia, magari yanatoka. Mapato ya kutwa. Ninachosikitika pale mlangoni wakati wa kutoka, yani sidhani kama karatasi zile wanazochana zinasoma vizuri. Yani kama kuna karatasi feki pale. Yani pale kama kuna karatasi feki hivi. Ukiniambia kutwa stendi kutwa labda wanapata 30,000, yani mimi haiji akilini. Magari yanaingia, magari yanatoka. Magari yanatoka Songea yanakwenda Dar es Salaam. Watu wanashuka wanakwenda kukojoa, wanalipa shilingi 300. Alafu unaniambia hapa kutwa 30,000. Mwenyekiti wa halmashauri, mimi naomba ufanye utafiti mkubwa ili ujue mapato yanapotea wapi. Hilo la kwanza. La pili, nimepita pita sehemu hivi, maneno wanayosema watu, zana hizi tusipoziba hizi zana, tusipoziba mwenyekiti, ni hatari. Anasema Tunduru wamevuka lengo ya uzalishaji wa korosho. Anasema kama sio tani 37,000, sijui wenyewe wataalamu wanaosema, zimefika tani kadhaa. Hivi korosho mazao yanalimwa Tunduru, ushuru waliokusanya halmashauri ni kiasi gani? Tunaufuta. Na sasa watu wanapambana na umaskini, mvua zinanyesha vizuri. Si vizuri kusema kilichopita, lakini ili ufaulu unakokwenda lazima useme kilichopita, ndipo wewe ujirekebishe. Mwenyekiti wa halmashauri kwa kikanuni una uwezo wa kuitisha mkutano wa hadhara eneo la baraza la Idi ukatuambia mapato yaliyokusanyika kwa msimu uliopita. Mamlaka hayo unayo na mkurugenzi wako yuko pembeni. Mimi hatari ninayoiona, wanaweza akatutembelea mawaziri, anaposimamishwa mkurugenzi jieleze, nimeona kwa macho yangu watu wanazomea, hata kama anachosema kiko kwenye maandishi. Ndugu Malando, karibu ili jambo. Mkurugenzi yuko wapi? Nipo. Msikilizeni. Lakini huku kote ni kukosa mikutano ya mwenyekiti wa halmashauri kutueleza sisi kwenye mikutano ya hadhara. Yote yanamwangukia mkurugenzi. Mkurugenzi hana maana bwana, mkurugenzi hana maana, hamna lolote bwana. Atakuja waziri hapa na sasa muda wao wanataka kuja kutembelea, wanangoja mvua zipite. Utaulizwa wewe mwenyekiti wa halmashauri, hili likoje? Sasa mkianza kunong'ona kwenye meza, maana yake hamko vizuri. Pengine kuyasimulia hapa, kwa sababu umetuita kwenye kikao. Umeme unakatika katika, alisema mwingine taarifa imetoka juu, umeme unawaka. Ni hatari sana yanayosema. Yapo kwenye mitandao, yamesemwa bungeni, hakuna siri.
Mwenyekiti wa halmashauri, mimi nikuombe, umezungumzia mabanda tena wakati huo ukuwa diwani, nadhani kuna baadhi walikuwa madiwani walipitisha sheria, mtu yoyote anayemiliki banda ambayo banda hilo aendeleze kuweka biashara, huyo uliompangisha litakuwa banda lake halali. Kama mimi nasema uongo, huyu star wa senior huyu, na hata huyu mkurugenzi alikuwepo. Watu wamenyang'anywa mabanda pale soko la Azimio, wamenyang'anywa mabanda, kama labda kubaki, labda wamebaki wachache, waliopanga yale mabanda wengine sio yao. Nakumbuka kitu kama hicho, kuna sehemu mkurugenzi huyo amewahi kukijibia hiki, kilifika mpaka kwa DC. Kuna bwana amenyang'anya banda pale la mtu mmoja Jamhuri, wale wamelalamika, akasema mimi nilipangishwa na huyu. Akasema sasa kuanzia sasa banda lako la halali. Haya dagaa uza hapa, wewe bwana samani, ulikuwa uendelezi. Yamefanyika Tunduru hapa. Zana wakati mwingine sio nzuri, lakini zana zinaweza zikajenga na hakuna haja ya kupuuza. Mapato yetu tutoke hapa tulipo. Mimi nitatoa ushirikiano kwako, lakini hebu unifanyie utafiti vile vizimba vilivyoko ndani ya soko wanalipa shilingi ngapi? Je, mpaka leo karatasi ya mkono nani jina gani wewe nani tunaandika hapa nani hiki kikaratasi hiki kweli, kikaratasi hiki sahihi anachonipa hiki anachonipa sahihi hiki kikaratasi anachonipa wewe nani wewe hapo wewe unaitwa nani? Amuri Ali kikaratasi sahihi. Tuko huko, serikali inasema fyatueni mashine. Sasa kama ni mashine ndogo fyatue watu, si maana yake visomane. Hebu nenda stendi pale, mimi pananiuma kweli. Kuna mtu amewekeza hapa banda, amejenga wanaita Kariakoo. Chumba kile kama sio 250,000. Chumba cha Kariakoo kile kama sio 250,000 kinakwenda kwenye 200,000 kwa mwezi. Watu wamejazana, watu wanahangaika, Tunduru pamefunguka fursa. Sasa kwa kuwa mwenyekiti umekuja kwa hili, mimi nakupongeza. Nilijua tu mwenyekiti pale hawezi kukaa peke yake bila mtendaji. Lakini la mwisho, maana tunaweza tukasema mbele huko, jambo la kukusanya mapato lote tutatoa ushirikiano, lakini sio watu wanaolala kuuguza wagonjwa hospitali pale paachwe. Mtu amemleta mgonjwa anakwenda kulala pale kujihifadhi, hana jamaa, unamwambia kuamka asubuhi shilingi 500. Tutaonekana makatili na tutaonekana tumekwama kweli halmashauri. Tukusanye mapato maeneo yote, lakini pale hospitali kale kabanda wanakokijihifadhi watu kale, mwenyekiti hapana. Kakae kwenye kikao chako, mshauri mkurugenzi kwamba hiki hapana, hebu tuondoe. Mtu amemleta mgonjwa kumpiga sindano shilingi 1000, alafu anakwenda kulala pale, amechukua mwili wake wa muhogo, yuko na mgonjwa wake, unamwambia kuamka asubuhi shilingi 500. Mimi nataka ni akikaa siku 10 analipa shilingi 5,000. Unaiona hiyo hela kama ndogo kwako, lakini kwa yule aliyotoka kijijini ni hatari. Maeneo mengine tuwe tukusanye mapato.